Nina imani kwamba wapenzi watazamaji mupo salama. Tuko upande wa Kisumu mahala ambapo tunaendeleza charity work ya kumjengea Mama Monica nyumba. Mama Monica ni mgonjwa, Mama Monica ni single mother, Mama Monica yuko na watoto wanne. Kwa hivyo akaweza kutuomba msaada kutokana ni mgonjwa na hana uwezo wa kuweza kufanya kazi, tumjengee nyumba. Tayari wapenzi watazamaji wazuri wametoa miti, wametoa mabati, nyumba imesimama, wametoa mlango na wametoa na dirisha mbili. Kitu ambacho tumeweza kukikosa wapenzi watazamaji ni dirisha moja ya chuma ambayo inauzwa shilingi 4,000, milango mitatu ambapo ni milango ya mbao, mlango moja unauzwa shilingi 3,000, pamoja na tumeweza kukosa hela kidogo hivi za kuweza kuwalipa wafundi wazuri kabisa ama mafundi wazuri kabisa wale ambao wamekuwa wakitusaidia kazi nzuri project ya Kenyan Media. Hii project mpenzi mtazamaji ni yenu ambayo nanyi mnajivunia kwamba tumeweza kumsaidia mtu mmoja ambaye alikuwa anahitaji msaada. Kwa hivyo tafadhali wacha tusaidie mtu kipindi ambapo angalipo hai, kipindi ambapo mtu yuko hai na anatuitisha msaada, tafadhali tuweze kumsaidia. Na ndio maana nimeweza kurejea kwenu nikiwaomba msaada, nikiwaomba usaidizi. Tafadhali tusaidiane tuweze kununua hizi zenye zimeweza kubaki, kwa sababu mahala ambapo tumetoka ni mbali na mahala ambapo tumefika tuko karibu kumaliza. Just imagine. Msikilize Mama Monica aweze kuwanyooshea mawasiliano, uone just imagine mahala ambapo tumetoka na mahala ambapo tumeweza kufika, alafu uweze kuconclude. Tafadhali uchangia 50, 100, 200 tuweze kumalizia nyumba.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza, hata wewe umeweza kuona mahala ambapo tumetoka ni mbali na tuko karibu kumaliza. Tafadhali muelewe, uweze kuchanga shilingi 200, 300, 1000 ili tuweze kununua hiyo milango mitatu, dirisha moja na pesa kidogo za kuweza kuwalipa mafundi, alafu kutoka na hayo tuweze kumaliza hii projekti. Nyinyi ni watu wazuri wangwana, najivunia na mimi niko na familia ambayo najisifia nayo ya Kenyan Media. Karibu tuweze kusonga mbele na matukio ya hapa nchini. Swala la ukosefu wa usalama katika taifa letu la Kenya limekuwa kero kwa Wakenya, ambapo serikali ya Mheshimiwa William Ruto imeweza kushindwa kazi, imeweza kushindwa kutatua na kuweza kuleta usalama mahala ambapo pamekosekana usalama.
Na kitu ambacho kinatushangaza kipindi ambapo Wakenya wanazidi kulia maeneo kama vile Baringo, mahala ambapo kuna bandits, maeneo kama vile Mandera, mahala ambapo Al-Shabaab wanazidi kulipua, ndicho kipindi ambapo William Ruto anasema kwamba anataka kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti. As we speak, wananchi wa Baringo wanalia, wanalia machozi. Women rep, mbunge, machiefs wanalia machozi. Wanawake kwa wanaume wanalia machozi kipindi ambapo William Ruto anataka kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti. Tukielekea upande wa Baringo, mahala ambapo usalama umeweza kudorora, bandits wanazidi kuiba mifugo wakiwa wanazidi kuwaua wananchi, wakiwahangaisha hata watoto ambao wanasoma mashuleni. Women rep wa Baringo ambaye anafahamika kama Florence Jematiah ameweza kuonyesha kutoridhika kwake na William Samoei Ruto kutokana na jinsi ambavyo amekataa kusuluhisha swala la insecurity upande wa Baringo, mahala ambapo bandits wamekuwa wakiwahangaisha wanafunzi, bandits wamekuwa wakiwahangaisha wazazi. Just imagine, let me tell you, let me explain it to you. Area ama county ambapo unakuta kwamba bandits ama linakosa usalama, unakuta kwamba development projects haziwezi zikaenda pale. Vitu kama mahospitali hauwezi ukayapata pale kwa sababu hata madaktari wanahofia kufanya kazi maeneo kama pale. Vitu kama maduka, vitu kama investors hawawezi wakaelekea maeneo yale ya Baringo kwa sababu ya bandits ambao wameweza kujaa. Lakini serikali imekataa kusikiliza kilio cha mwananchi, inasema kwamba inataka kuwatuma maafisa wa polisi Haiti, huku Baringo watu wakiwa wanazidi kuangamizwa. Kulingana na wabunge kutoka upande wa Baringo, walikuwa na imani kipindi ambapo William Samoei Ruto alipoweza kupigiwa kura, na hili eneo la Baringo ni ngome ya William Ruto ambao waliweza kumpigia kura kwa wingi. Walikuwa na imani kwamba William Ruto akiingia mamlakani, maswala ya bandits, maswala ya terrorism yatakuja kuisha upande wa Baringo, mahala ambapo unapata kwamba bandits wanaiba mifugo, bandits wanaua watu ambao maybe ni wanafunzi ambao wanaenda shuleni, bandits wanaua chiefs, na walikuwa na imani kwamba Bwana Ruto atalimaliza hilo. Huyu Jematiah Florence ambaye ni women rep wa Baringo amejaribu kuleta what we call flashback na akakumbuka jinsi ambavyo William Samoei Arap Ruto aliweza kutoa ahadi kipindi cha kampeni kwamba endapo wataweza kumpea kura aweza kuwa rais, atakuja kumaliza swala la insecurity upande wa Baringo. Lakini sasa hivi Bwana William Ruto ameweza kuassume maswala na insecurity ya Baringo, licha kwamba viongozi kutoka upande wa Baringo wamekuwa wakimkumbusha usiku na mchana, hajaweza kulikumbuka hilo. William Ruto yeye peke yake, kuna kipindi ambapo aliweza kushambuliwa na bandits alipoweza kuenda kufanya kampeni zake. Kwa hivyo anajua situation ambayo iko ground. Badala ya kuweza kutuliza joto kwa ground, anasema kwamba maafisa wa polisi 1000 waweze kuelekea upande wa Haiti. Pata taswira ya maneno yake Florence Jematiah.
Na tulipiga UDA kwa sababu tulikuwa na matumaini ya kuwa hii shida itaisha. Na tulipiga UDA kwa sababu hata rais alipokuja siku ile sherehe ilikuwa Kabartonjo, alipigwa risasi. Kuna wakati fulani pia yeye alitishiwa na yeye mwenyewe alituahidi. Sasa kwa sababu alipoingia serikali, sisi tukakuwa na matumaini zaidi. Lakini yeye alikuwa wa kwanza kuleta watu ya Azimio ndani ambao ni watu ya Tiaty.
To make the matter worse, wapenzi watazamaji, unaona area chiefs, wale area chief wameanza kutishia kuresign. Wamesema kwamba wao hawatahatarisha maisha yao kuweza kuchunga na kuleta usalama na amani upande wa Baringo, kipindi ambapo wenzao wanazidi kuuawa, wenzao wanauawa na bandits.
Unasikia chiefs wanasema kwamba bandits wamesema kwamba wanataka kumaliza kwanza chiefs ndio waanze kuiba mifugo. Na serikali imetulia, haijaweza kutuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Baringo waende kuleta amani. Huyu hapa ni chief ambaye ameweza kuthreaten kuweza kuresign William Ruto akiwa anaendeleza mchakato wa kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti.
Ni aibu sana chief.
Tena na Florence Chematia, wachana na huyu mwenye anaitwa chief. Kuna mbunge wa Baringo North ambaye anaitwa Bwana Joseph Makilap ambaye aliweza kuchaguliwa kupitia kwa chama cha UDA chake William Ruto. Sasa yeye ameweza kufichua na kuweka mambo bayana kwamba amekuwa hata akilala State House kujaribu kueleza jinsi ambavyo hali ilivyo kwenye ground, angalau serikali iweze kufanya jambo la dharura kuleta amani upande wa Baringo. Lakini serikali imeweza kupuuza hilo. Anatuambia kwamba hata mara ya mwisho kipindi ambapo aliweza kuelekea upande wa Baringo, yani upande wa State House, kuweza kumweleza William Ruto, akaweza kumweleza Kithure Kindiki kwamba hali ya usalama si nzuri pale, waliweza kumwambia tulia, tutafanya hayo. Lakini tangia wakati huo hamna kitu ambacho wameweza kukifanya. Wametulia jinsi ambavyo waliweza kumwambia tulia, na wao wameweza kutulia, huko wanafunzi wakiwa wanaendelea kuathirika kimasomo, kwa sababu wanafunzi wanahofia maisha yao, hawawezi wakaenda mashuleni, kwa sababu hata wazazi wanaogopa, hawawezi wakaenda madukani kuweza kuwatafutia watoto wao chakula, wanaogopa usalama wao.
Hata mimi mwenyewe kama mbunge tayari mimi ni wazimu nusu. Mimi I am already mad. Because this is not what government should do to their people. Hii hapana. It is no longer normal in Baringo North, in Saimosoi, it is abnormal. Hakuna chochote mimi na hapa kwa mbele ya Mungu, hakuna kitu ambaye sijamwambia William Ruto kwa sababu ya shida ya pande hii. Hakuna. Wacha kusema Jerumo anasema intelligence. Mimi ni mtu wenu ya crown, nimeumia na nyinyi kila siku, lakini hakuna chochote sijamwambia rais, hakuna chochote sijamwambia Kindiki, hakuna chochote sijamwambia. The last one ikiwa State House, naambiwa usilie sana, usilie sana, nyamaza kidogo, nyamaza kidogo, serikali inafanya kitu. There is nothing that I have not told.
Nina imani umeweza kupata hizi kanda zote. Nina imani kwamba utaenda kupiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja. Just imagine, hao ni viongozi ambao wameweza kutuelezea haya kutoka upande wa Baringo. Je, serikali hii ya Bwana Ruto sasa hivi watakuja kusema kwamba hawa wenye wameweza kuzungumza they are being sponsored by Uhuru Kenyatta to derail William Samoei Arap Ruto's government? Kwa sababu Women Rep ameweza kutuambia kwamba hali ya usalama uko upande wa Baringo si nzuri. Area chief ameweza kutuambia kwamba ameweza kuogopa, anataka kutoroka atetee maisha yake. Baringo North MP anatuambia kwamba usalama sio mzuri upande ule wa Baringo. Lakini serikali kinaya, irony ni kuwa badala ya kuweza kuleta amani upande wa Baringo, wanataka kuwatuma maafisa wa polisi 1000 kuelekea upande wa Haiti. So let me ask you, mpenzi mtazamaji, usalama wa watu wa Haiti ni mzuri kuliko usalama wa wananchi wa Kenya? Ama ni kwa sababu Haiti ni biashara wanaenda kufanya pale, kwa sababu US imeweza kuwapea mabilioni, na upande wa Baringo ni kazi ya serikali, haina malipo. Hamna kitu ambacho William Ruto atakuja kufaidika nacho. Ni kitu gani kwa hayo mambo mawili? Is it because US has paid for Haiti mission and that's why William Samoei Ruto is sending 1000 police officers to Haiti? Mbona Bwana Ruto asiwachukue wale maafisa Wote 1,000 awachukue katika kaunti ya Baringo, awaambie sasa, zungukeni mtafute hawa bandits, muhakikishe kwamba mumewakamata. Watashindwa kazi hawa afisa 1,000 watashindwa kazi wakituma upande wa Baringo waingie kwa manyumba, yeyote yule atakuja kupatikana na silaha hatari ya nyanganyi, watashindwa kazi. Ama ni kwa sababu unapata kwamba serikali imeweza kupewa pesa, so mobilizing police officers for Haiti mission ni rahisi. It means that this government of Kenya Kwanza has failed Kenyans totally. So wananchi wa Baringo, iwapo kama mnatuona, tafadhali, mnaona jinsi ambavyo William Ruto anazidi kuwa assume. Mnaona jinsi ambavyo serikali hii inaendelea kuwatenga in terms of security, na hakuna taifa ama hakuna kaunti ambayo itaendelea in terms of development endapo hakuna security. So chukua kitabu chako, andika chini yule ambaye unaona anafanya maendeleo, yule ambaye unaona hajafanya maendeleo, ifikapo 2027 mung'oe kutoka mamlakani, muweke kando. Sijui wazo lako ni lipi. Vile vile mpenzi mtazamaji, kile ambacho nakuomba tafadhali tusaidie mtu kipindi ambapo yuko hai na kipindi ambapo anahitaji msaada. Tupatane kwa kanda ijayo.